Hii unayoiona hii ndio concrete gutter hii. Hapa utajiuliza concrete gutter inakuwa chafu hivi? Hapa wana tumetoka pia plaster. Sasa hivi huku tunaoona parapet wall huu tumetoka kupiga plaster. Kwa maana hiyo bado hatujamaliza kufanya usafi na kufanyia finishing yote. Kwa hiyo ukiangalia upana wa kutoka kwenye ukingo huu mpaka kuja ukingo huu hapa pana upana wa futi 2, futi 2. Yani wewe ambaye unashindwa kunielewa futi 2 zina ukubwa gani? Rula zile rula za tulizokuwa tukizitumia shuleni zina urefu wa futi 1. Kwa hiyo ukilaza hapa utapata nafasi ya rula mbili ambalo ni sawa na sentimita 60. Hii unaiona. Kwa maana hiyo hata tutakapokuja kuwa tumepiga bati letu hapa, maji yanapokuja na tu hapa yana sehemu kubwa ya kutua ya kujiachia. Sawa? Alafu pia hapa ndipo tunapofanya finishing ya mwisho, ndipo tunapoelekeza moja kwa moja direct kwenye sehemu ya bomba la kutolea maji na kupeleka huko chini. Kwa sababu hili jengo ninalotolea mfano hapa, hapa nipo juu gorofani. Ni jengo la gorofa. Ngoja nikuonyeshe kidogo baadhi ya magorofa mengine. Unaliona hapo? Hapo nadhani kidogo utakuwa unaelewa kwamba hata vimiti vyenyewe naviona kwa juu. Hili ni jengo la gorofa moja nililopo ambalo naona na makini. Chachana na hilo unaloliona limekamilika, ile ni refu zaidi. Kwa hiyo hichi ndio kitu ambacho kinachotakiwa kizingatiwe kwamba eneo lako la kumwaga maji kwenye hizi bati za kufuta, hasa hasa jengo kubwa kama hili, hakikisha mfereji wake au gata unaitengeneza ikiwa kubwa. Achana na vile vigata mnavyotengeneza mnavyonunua madukani vile special, vile ni vidogo, havihitajiki kwenye majengo makubwa kama hili, haliwezi kuhimili maji yanayopatikana kwenye jengo kama hili. Kwa hiyo lizingatie hilo, zingatieni hilo na muhakikishe kabisa nafasi hii inakuwa kubwa. Nadhani hapo umenielewa. Sasa fundi ambaye ananisikia, basi kama ulikuwa hujui nimeshakujuza, chukua hiyo. Na wewe bosi ambaye unatarajia kujenga jengo la kuficha bati, basi hakikisha na wewe siku fundi wako anafanya kazi unamwelekeza kabisa na msisitizia. Alisema mjenzi wa nyumba tuhakikishe concrete gutter tunaweka kiwango kisichopungua futi 2 kwa jengo kubwa. Sasa hakikisha na wewe unafanya hivyo. Hapa nadhani nimeeleweka. Asante kwa kunisikiliza.